Right, the Ministry of Health has launched a master plan for eradicating the neglected tropical diseases, and that launch is happening in Mombasa. Let's just cross over live and see what's happening there.
Hivyo peke yake ndio tunaweza kutimiza malengo yetu, na ninafurahia sana kwamba tuko hapa na serikali ya kaunti ambayo tumeshirikiana kwa karibu sana katika mpango huu wa kuweza kuangamiza magonjwa ya kitropiki ambayo yamepuuzwa. Kwa hivyo ningependa kusema kwa upande wa serikali ya kitaifa tunajikaza sana. Kwa ile bilioni 6 ambayo Malonza alisema, utapata kwamba kiwango kikubwa tumekuwa tukijaribu kuongezea, na sio kwa pesa tu, hata kwa mishahara ambayo tunalipa wale ambao wanasimamia mambo ya kuweza kuendesha miradi hii na mambo mengine mengi ambayo hatuwezi kuenda kuongea juu yake hivi sasa. Lakini pia kando na serikali, ningependa pia kuhimiza hata Wakenya kwa jumla, wale ambao tunaita philanthropists waweze kujitokeza, kwa sababu wale ambao wamejaliwa na wana hela nyingi na wanataka kurudisha mkono ili kusaidia jamii zetu, pia nao wajitokeze, kwa sababu magonjwa haya yanadhuru wale ambao kwenye jamii wamekumbwa na umaskini mkubwa, the poorest of the poor in the community. Kwa hivyo wale ambao tumejaliwa hela kidogo, ningependa kusema tujitokeze, tuweze hata kutoa hizo hela ili tuanze kupunguza hizi pesa bilioni 80 ambazo zinahitajika ili kuweza kutekeleza mpango ambao tunazindua leo. Kitu cha pili ambacho ningependa kusema ni kwamba magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa ni magonjwa ya aibu sana. Mimi hapo awali, na profesa amesema, niliweza kusimamia kitengo cha kuangamiza magonjwa haya, na tulitembea humuhumu sana kwenye mkoa wa Pwani, na hata wakati mmoja nilikuwa nasema mkoa wa Pwani is the hotbed of neglected tropical diseases in Kenya, kwa sababu huku ndio ukija unapata matende. Mimi mwenyewe naitwa Matende Chero, na nilipokuwa kijana wenzangu walikuwa wananiita Matende. Kwa hivyo nilipokuja na nikaambiwa sasa wewe jukumu lako ni kuhakikisha kwamba tumeangamiza matende kwenye mkoa wa Pwani, nilishikwa na wasiwasi kidogo, nikasema sasa nitajiangamiza mwenyewe ama itakuwa namna gani? Lakini nikapata kwamba
Well, our reporter Beldeen Waliaula is